Ni aje aje mambo wadau, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kabisa kwa chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Kwa sasa nimekuja hapa tena kuwasogezea kauli ambayo ameitoa leo Miss Tanzania wa 2006. Hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu, na of course kauli yake imekuwa gumzo sana cause amemzungumzia best friend wake wa muda mrefu sana. Hapa namzungumzia Aunty Ezekiel ambaye amekuwa ni rafiki yake wa muda sana toka wanagombea umisi mpaka leo ni maswaiba, na wamekuwa wakigombana mara nyingi sana. Leo wanagombana, kesho wanapatana, tafulani tupu, lakini in the end wao wanabaki kuwa marafiki. Na yeye mwenyewe Wema Sepetu aliwahi kukili wazi kabisa na kusema kwamba yeye anapogombana na watu wake wa karibu hatupaswi kabisa sie watu wa nje kuingilia, kwa sababu tutaishia kuumbuka na kuaibika wenyewe, kwa sababu yeye na watu wake ni obvious na kawaida tu kugombana, na kama mnavyojua vikombe kwenye sahani kamwe havikosi kugongana. Hehe. Okay, naenda straight kwenye pointi. Leo Miss Tanzania 2006 amekutana na warembo ambao wanawania tuzo za Miss Tanzania, taji la Miss Tanzania kwa mwaka huu 2022, na amekuwa akifanya nao mazungumzo akiwaeleza challenge ambazo alizipitia kama Miss Tanzania, na moja kati ya kitu ambacho alikifunguka akaeleza pia kilichomgombanisha yeye na Aunty Ezekiel. Na kwa mujibu wa Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Sepetu anadai kuna muda ambao mwili ulijaa sana akanenepa shepu hilo, na kama mmekuwa ukimfuatilia Wema mtamjua tu yule Wema mnene alivyokuwa. Sasa anasema kilichotokea ni kwamba siku moja bana akaenda kukutana na marafiki zake. Wema alienda kukutana na Aunty Ezekiel na akamkuta Aunty akiwa na nyomi la watu ambao pia ni watu wake wa karibu, na mbaya zaidi akakuta wakimzungumzia yeye na lijishepu lake. Of course alikuwa disappointed sana na alijikuta akilia sana kwa sababu ni kitu ambacho hakukitarajia kukisikia, especially kutoka kwa mtu kama Aunty Ezekiel. So anasema alilia sana sana sana, na hii inaeleza kwa kiasi gani Wema alipata ushawishi mkubwa sana wa kuchagua kufanya surgery. Mind you, wakati Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu amechagua kufanya surgery, watu wengi sana walimsema kwa social media wakimwambia ameboa, akawa mbaya, akawa kiembamba sana. Na kati watu hawa hawa ambao wamekuwa wakimsema saizi ndo wale wale ambao walimsema kipindi kile kanenepa sana, wakimpa majina mara nyumbu mara nini, tafrani tupu. Na ndiyo maana sasa Wema Sepetu toka amepungua, licha ya kusemwa sana kwamba kapungua na kaboa, amekuwa akiwaambia watu wamzoee tu, kwa sababu huu mwili hatokaa kamwe kuja kubadilisha, especially kwa sababu alikuwa akisemwa sana kipindi amenenepa. Hehe. Of course kila mtu anakuwa na insecurity zake. Kuna wengine wakiwa na wembamba wa kupitiliza wanakuwa insecure, kuna wengine pia wakinenepa sana wanakuwa hawapo comfortable. So kwa upande wa Miss Tanzania wa 2006, kwa mujibu wa maelezo yake, anadai aliponenepa sana alikuwa hayupo comfortable kwa sababu watu wengi walikuwa wakimsema na alipewa majina mengi sana, jambo ambalo lilimpelekea yeye kuamua kuchukua maamuzi magumu sana na kuingia zake kule India ambako aliamua kufanya surgery, akakata utumbo, na leo amerudi kwenye kile kibodi kinanda ambacho alikuwa nacho kipindi anagombea taji la Miss Tanzania mwaka wa 2006. Na wapo ambao wanamsema kwa hivi sasa kutokana na mwonekano huu, wakidai amekongoroka sana, ameisha, alipaswa baki mnene mnene kidogo na nini na nini. Lakini pia wapo ambao wanampongeza sana Wema Sepetu kwa kuwa na kimwili hiki ambacho ni easy to carry. Sasa mpenzi mtizamaji, nataka wewe kwa upande wako unipe ya kwako maoni.
Uniambie kwa upande wako hili swala la Miss Tanzania wa 2006 kupungua kiasi ambacho amepungua kwako limekaaje? Unaona amefanya vizuri kupungua ama ameboa? Na kitendo cha yeye kuzungumzia aliumizwa na Aunty Ezekiel kumzungumzia yeye kuwa kibonge aliyepitiliza, we unaona limekaaje? Je, Aunty Ezekiel alikuwa sawa kumzungumzia ama ndo hivyo? Of course kama Aunty alimzungumzia na leo hata yeye kaenda akafanya surgery, ndo kile kitu nachoambiwa bana, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Nimewahi kulishuhudia hili kwa Amber Lulu ambaye alimsema Shishi Baby Shilole kwamba kanenepeana sana, alafu yeye alipoanza kunenepa akapiga kelele yowe kama lote na kukili kwa Shilole akimwambia msamehe sana kwa sababu alimsema kunenepa na yeye saizi unene unamjia kwa kasi ya 4G. Of course kwa sasa moja kati ya watu ambao wanapitia insult za hapa na pale kuhusiana na mionekano yao, Shilole ni moja wa watu hao, lakini pia Shishi Baby amekuwa akifunguka mara nyingi kwamba hawezi kufata mkumbo na kufanya surgery na vitu kama hizo, na sometime amekuwa akionekana kufanya mazoezi lakini mwili umemganda. Na unajua kadri watu wanavyokusema ndivyo unapoteza comfortability. So sometimes bana, tupunguze kuwasema watu, wana mioyo, wanaumia na maneno yetu yanawafanya wanachukua maamuzi magumu. Wengine ndo hao surgery zikienda vibaya wanaanza kupewa vichambo. Mfano mzuri ni Muna Love, Masha Love ambao walitangaza surgery zao na baadaye walivyotangaza zimekwenda mlama wakala vichambo kama vyote. Anyway, back to the point, hicho ndo kitu ambacho amekizungumza leo Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu, na in short kimekuwa gumzo sana. Sasa we mpenzi mtizamaji, una yapi maoni kwenye hili ambalo amelifunguka Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu? So tafadhali niambie maoni yako hapo chini kwa hilo box la maoni, na mie sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Kingine, natumia fursa ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukukumbusha tafadhali na kuomba na nakusihi sana, endelea kubaki na mimi kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo kwangu mimi unakuwa umetisha sana. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Kwa heri.